Bwana Yaya kutoka Marafiki Station, Shak the Don Classic msanuaji hapa, na leo niko na agenda mpya kabisa ambayo inaweza kaa na faida kwako wa wewe unayetumia mitandao ya kijamii bila kuingiza fedha yoyote. Yani unatumia mitandao ya kijamii, unajiunga bando lako la shilingi 2000, 5000, 10,000, unatumia wifi ya ofisini bila kuingiza kipato chochote. Hasa hiyo mitandao ya kijamii inaweza ikawa na kuingizia kipato na kukusaidia kusolve baadhi ya issue kama vile kulipa kodi ya pango, yani land. Pia unaweza kawa unafanyia shughuli zingine kama vile kusomesha watoto na shughuli zingine ndogo ndogo, kutafutia usafiri mdogo mdogo wa wewe kwenda kazini na kurudi kupitia hiyo hiyo mitandao ya kijamii. Sio kwamba kazi ya wewe kuingia kwenye mitandao ya kijamii ni kucomment vi emoji vya fire, kucomment ujinga Harmonize sijui na nini. Hiyo ni hasara ambayo unaipata, na pia hiyo ingekuwa ni fursa ungegeuza, ingekuwa na kuingizia kipato. So get ready, twende pamoja uweze kujifunza na uweze kujua mtandao gani ambao unaweza kana kuingizia kipato kiurahisi kabisa bila wewe kutumia nguvu. Huo mtandao wa kijamii ambao wewe unanunua bando la shilingi 2000 unaweza ukawa na kuingizia laki mbili na nusu, laki tano, laki saba hadi milioni 2 na laki tano kwa mwezi. Twende pamoja. Cha kwanza nataka uweze kusubscribe channel yangu kwa sababu mimi natoa mafunzo haya kwa kila Mtanzania free. So cha kwanza nataka usubscribe ili usipitwe, ila pia unaweza ukashare na mtu mwingine pia ajifunze, atambue kwamba mtandao wa kijamii ni mitandao ambayo inatuingizia fedha na mitandao ambayo inawapa utajiri baadhi ya watu. Kuna watu unakuta wanafanya hizi shughuli za mitandao ya kijamii, wanaishi na hawafanyi shughuli nyingine yoyote, hawafanyi kazi ngumu, wao ni kupendeza na kupiga makelele tu mitandaoni, ila wanaingiza kipato. Nataka utambue mitandao ambayo inalipa zaidi. Nataka nianze na namba ya nyuma. Mtandao wa kwanza ambao hauwezi kukuingizia kipato cha wewe kufanya shughuli yoyote na unaweza kukudhalilisha muda wote ni TikTok. TikTok sio mtandao ambao unaweza kukuingizia kipato kwa wewe Mtanzania. TikTok ni mtandao ambao unaweza kukudhalilisha muda wote kwa sababu TikTok ni mtandao ya watu wanaoitwa omba omba. Kila unapoingia TikTok utambue kwamba wanaosema wanaingiza kipato kupitia TikTok ni wale ambao omba omba. TikTok ni mtandao ambao wanaitumia omba omba kuweza kupata riziki, yani chakula na mahitaji madogo madogo, lakini sio mtandao ambao unaweza kukufanya wewe ukafanya shughuli zako za kiuchumi zikakua au ikakuingizia kipato ambacho kinaweza kukufanya ukafanya majukumu yako mengine ya kawaida na kusolve matatizo ya familia. Hivyo basi, nataka nikushauri kwamba TikTok sio mtandao ambao unaweza kukuingizia kipato, ila TikTok ni mtandao ambao unaweza kuwa unakutia hasara kila siku, kwa sababu cha kwanza TikTok inatumia MB nyingi zaidi, kwa sababu picha zake zinapofunguka zinafunguka moja kwa moja kwenye quality ile ile ambayo yule mhusika ameingiza. Haiwezi kujichuja kwamba ukachagua unataka upate kwenye quality gani. Hivyo basi kila picha inapofunguka na video inapofunguka zinafunguka automatic, hauwezi kuopt kwamba video hii sipendi kuangalia au hii napenda kuangalia. Hivyo basi MB inatumia kwa wingi zaidi na inakulazimu wewe kujiunga MB mara kwa mara, na kama ni bando ya ofisi basi utakuwa unatumia bando nyingi zaidi, simu yako kupelekea simu yako betri kuvimba au kufa kwa betri kwa haraka. Kwa wale wanaotumia iOS wanafahamu kwamba betri inashuka haraka kwa sababu ya pia matumizi yanakuwa ni makubwa zaidi, simu ina overheat. Simu iki overheat betri hupelekea betri kufa au kupunguza uwezo wa betri kuhifadhi moto kwa muda mrefu. Hivyo basi nataka niende na mtandao namba 2 ambao haukuingizii kipato. Mtandao namba 2 hauwezi kukuingizia kipato ni mtandao wa Instagram. Huu mtandao wa Instagram ni mtandao ambao upo kwa ajili ya burudani, watu kuposti picha, kuposti matangazo tofauti tofauti na vinginevyo. Hauna faida yoyote kwa wewe mtumiaji wa mwisho, yani namaanisha kwa wewe mtumiaji mdogo mdogo, ukiachilia mbali wale wanaoweka matangazo ambao wanategemea wewe uone ili uweze kwenda kununua bidhaa zao. Hivyo basi huu ni mtandao ambao hauwezi kukuingizia kipato chochote, otherwise uwe na shughuli nyingine ya kukufanya upate hela, uweke MB na uingie ulike na ucomment emoji za fire utoke. Hivyo basi huu pia ni mtandao ambao unaweza kuwa unakuingizia hasara kila siku. Tunaenda na mtandao mwingine. Kwa nini nasema hauwezi kukuingizia kipato? Kwa sababu hii mitandao, ili uweze kupata hela lazima kuwe kuna vigezo ambavyo vimezingatiwa. Ukiangalia TikTok, ukiangalia Instagram, wao hauwezi, mtandao huu hauwezi kukupa hela kwa sababu hela inayopatikana ina makato mengi, ila pia ile hela unayoipata ni unatumia nguvu kubwa kuliko kile unachokipata.
Yaani mpaka wewe uje kupata 100,000, it means kwamba umetumia MB zaidi ya za 300,000 au 400,000. So unaweza kuona ni mtandao ambao ni wa hasara. Ni mtandao tu wa kufanya watu wafurahie, wacheke cheke na kuongeza siku za kuishi, lakini hauwezi kukuingizia kipato. Tunaenda namba 3, ni mtandao ambao tunaweza kusema haukuingizii kipato chochote, ni Facebook. Facebook ni mtandao ambao kukuingizia fedha ni ngumu sana. Pia naweza nikaujumuisha ni mtandao ambao tunasema ni mtandao wa watu ombaomba, kwa sababu TikTok ukishakuwa verified wao ili waweze kukulipa, it means kwamba natakiwa uweke video au uweke chochote kile clip, picha zeni ufanye kama unaiuza, mtu aingie apende ile product yako au ile video yako, alipie au akupe zawadi. So kupewa zawadi kwa Mtanzania inakuwa ni ngumu sana, tofauti na nchi za wenzetu. Nchi za Tanzania mtu unaweza ukamchekesha akacheka, lakini asikupe chochote na asifikirie kwamba kuna kumsupport huyu mtu kwa kumpa hata zawadi. Hivyo basi Facebook nao tunaongeza kwenye mtandao wa hasara. Ila nataka nikwambie bila kupoteza muda, nitakutajia mitandao mingi, lakini mtandao ambao unaweza kukulipa wewe na ukafanya shughuli zako zingine ni only mmoja tu. YouTube ni mtandao ambao unaweza kawa na kuingizia kipato kwa kadri wewe unavyofanya jitihada zako za kufanya content tofauti tofauti ambazo zinaweza kawa zina misaada katika jamii, zinaweza kawa za kuelimisha, zinaweza kawa za kuchekesha, kwa sababu mfumo wa YouTube uko tofauti na hii mitandao mingine ya kijamii. YouTube wao wanakulipa kutokana na matangazo ambayo wameyaweka kwenye video zako. Kadri wanavyoyaweka matangazo kwenye video zako, the way wanavyokulipa. Hivyo basi YouTube wanakulipa moja kwa moja, na moja kwa moja ukiunganisha na kadi yako ya benki, hela wanakuingizia benki kwa kila baada ya mwezi, na ikiwa imefika kuanzia $100 kupanda juu, wao wanakuingizia hela yako kwenye akaunti yako moja kwa moja. Hivyo basi napenda nikushauri kwa wewe Mtanzania, wewe mtu wa nje ya Tanzania, na kushauri tumia YouTube kama platform ambayo inaweza kana kuingizia kipato. Tumia YouTube kama ni mtandao ambao wa watu serious. Tumia YouTube kwenye kufanya tutorial, tumia YouTube kwenye kujifunza kupitia tutorial. So YouTube wako serious, na YouTube ni mtandao ambao tunasema umeenda kimataifa zaidi, tofauti na hii mitandao mingine. Hii mitandao mingine unaweza ukaikuta baadhi ya nchi imekuwa restricted kwa sababu ya tabia zao au vitu vinavyowekwa kule havina maadili, tofauti na YouTube. YouTube wako kila sehemu na YouTube iko chini ya Google. So unaweza ukaona namna gani ni mtandao ambao unaweza ukawa kuingizia kipato bila wewe kutumia nguvu kubwa. We love guys, see you next time. Nitakuja kuielezea zaidi namna gani unaweza ukafungua akaunti ya YouTube ambayo inaweza kana kuingizia hela, namna gani unaweza kaunganisha akaunti yako ya YouTube na kadi ya benki ili uweze kuingiziwa hela moja kwa moja. Kwenye kipindi kijacho nitakuja nielekeze in deep zaidi namna ya kuunganisha akaunti na namna ya kufungua akaunti ili uweze kulipwa kwa haraka zaidi. Ili uweze kulipwa akaunti yoyote ya YouTube, nitakufundisha mbinu ndani ya mwezi mmoja unakuwa tayari umeshaanza kulipwa na kupokea fedha yako direct moja kwa moja benki. Kwa wewe unayesomesha watoto, kwa wewe mwenye majukumu madogo madogo nyumbani, kwa wewe unayehangaika kulipa kodi ya nyumba, basi YouTube wameleta suluhisho ambayo unaweza kuwa unapokea hiyo hela kila mwezi bila kutumia nguvu nyingi. We love guys, see you next time. Marafiki Station, cha kufanya usubscribe ili nitakapokuja kutoa lecture ya namna gani unaweza kufungua akaunti ya YouTube na kuifanya moja kwa moja ndani ya mwezi mmoja iweze kuanza kulipwa. Usipitwe. Subscribe kwenye hiyo alama iliyoandikwa nyekundu hapo, subscribe. Basi nitakapoweka hiyo video au nitakapoingia live moja kwa moja itakuja notification, itakujulisha kwamba umekuwa wa kwanza kuingia kwenye hayo mafunzo, ila pia hautopitwa na hicho kipindi. Next time guys, gotcha.